For the public consumption. Gen Man is here.
Ni kupitia GQ Mag, msanii Davido ameweza kuzungumza mambo 10 ambayo hawezi kuishi bila vitu hivyo ama bila mambo fulani. Msanii huyu amesema kuwa katika mambo ambayo anapenda hasa pale ambapo anakuwa anatazama filamu ni kuwepo kwa popcorn. Tangu akiwa mtoto, hii ni tendency ambayo alitengenezewa na mmoja ndugu zake ambaye walikuwa wakitazama filamu, basi ilikuwa ni lazima wapate popcorn. Jambo la pili ama kitu cha pili ambacho hawezi kuishi bila kitu hicho ni Biblia. Msanii huyu ameweka wazi kuwa ni mtu ambaye anapenda kusali sana, tofauti na vile ambavyo watu maybe wanamchukulia, na kuwa Biblia ambayo yeye anayo ni application kwenye simu, na anasema kuwa anapenda kusali asubuhi na hata katika kipindi cha hivi karibuni yuko nominated kwenye tuzo za Grammy, so ni miongoni mwa mambo ambayo ameweza kuweka kwenye maombi yake. Lakini pia kusali ama usomaji wa Biblia ni vitu ambavyo vimeweza kumfanya overcome vitu mbalimbali, hasa mambo magumu ambayo amekuwa akiyapitia na kujikuta tu akiyakabili, na hii ni nguvu ambayo ameipata katika engo hii. Na kitu cha tatu ambacho msanii huyu ameweka wazi kuwa ni lazima awe nacho ni vitu vya thamani, hasa vieni, ambavyo msanii huyu kwenye hii video ya GQ Mag alionyesha vitu vyote vya thamani ambavyo anavyo, kuanzia saa, lakini pia chain, na moja ya chain ambayo alionyesha ni ile ambayo ina zaidi ya miaka 7 mpaka 8 ambayo ina kidani cha chura, na kueleza kuwa hii ni cheni ambayo aliamua kuitengeneza baada ya mashabiki upande wa Twitter kumponda kuwa ana sauti mbaya kipindi ambacho ameanza game, hasa kusikika kwa kasi nje ya Afrika, kudai kuwa sauti yake ni mbaya, tena ni sauti ambayo inafanana na chura. So kwa jibu mashabiki ambao walikuwa wakimwataka kwa namna hiyo, akaamua kutengeneza cheni hiyo, na hili tangu mwanzo iliwekwa wazi kuwa mashabiki ambao walikuwa wakimponda Davido ni Wizkid FC. Kitu kingine ambacho pia ameweka wazi kuwa kwenye maisha yake ni lazima awe nacho ni headphone ama earphones, na kuwa muda wote kabla ya kufanya performance, yani wakati ambao anajiandaa kupanda kwenye show, kabla ya dakika 30, basi huwa anahitaji utulivu wa kusikiliza, kuzipitia kazi zake za kimuziki kupitia kwenye earphone ama headphone. Lakini pia hata anapokuwa anasafiri ama muda wote ambao anakuwa yupo free, anapenda sana kutumia headset ama earphone. Jambo la tano ambalo msanii huyu anapenda kuwa nalo kwenye maisha yake ni sneakers ama viatu. Msanii anasema kuwa wanaweka budget katika kuhakikisha tunapata viatu ambavyo ni vizuri, na sneakers ni kitu ambacho huwa anakithamini sana kwenye maisha yake. Jambo la sita ni sunglasses ama miwani. Davido ameweka wazi kupitia GQ Mag kuwa sio mpenzi wa kumtazama mtu yote, umati mkubwa wa watu kutazamana nao ana kwa ana, ama anapofanywa interview ama anapokuwa kwenye meeting, kumtazama mtu moja kwa moja ni kitu ambacho hawezi. So anapenda kuvalia miwani, na kuna muda ambao anaweza kana kusikiza ama anazungumza nawe, lakini kama kavalia miwani basi unakuta akutazami, anaangalia pembeni, na kutokana kuwa miwani na kuwa ni rangi yake ni nyeusi, basi ni ngumu kutambua hilo, na hiki ni kitu ambacho kinamfanya kuwa comfortable zaidi. Ukiachana hilo, amekipa push kinywaji cha Martell ambacho ni balozi mkuu kutokea nchini Nigeria. Amesema kuwa ni miongoni mwa vinywaji pendwa sana kwake. Kitu kingine ni kutembea na fedha cash. Anasema kuwa pesa ama fedha ni kitu chochote ambacho kila mmoja unatamani kuwa nacho, kila mmoja ana wish kuzimiliki, na ni kitu muhimu sana kwenye maisha kila mmoja. So ye mwenyewe pia katika hili huwa anapenda kutembea na fedha taslim ili kuweza kama kuna emergency ya kitu chochote ambacho anahitaji kuwa nacho, basi inakuwa ni rahisi zaidi. Jambo jingine la mwisho ni kuwa wanapenda kutembea na begi maalum ambalo linakuwa limebeba vitu kwa ajili ya kujisafisha, ni kuoga. So wanakuwa na sabuni na vitu vingine, na yote yote tu ni kujihakikisha kuwa anakuwa msafi, na huwa haijalishi ni wapi, anasema akiwa nyumbani ama hata akiwa ametoka kuperform, basi kitu cha kwanza ambacho anafanya anapenda kuoga, na haijalishi ni mazingira gani, as long as akijihisi amesweat, basi atanawa uso kwa kutumia sabuni na vitu ambavyo anakuwa anatembea navyo ama la. Lakini pia manukato ni baadhi ya vitu ambavyo huwa anapenda kuwa navyo. So hayo ni mambo 10 ama vitu 10 ambavyo Davido kupitia GQ Mag amesema kuwa hawezi kuishi bila vitu hivi. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.